Mwigizaji maarufu kutoka Tanzania Wema Sepetu amelaani vikali sana kitendo cha kupostiwa kwa habari ama nitasema fake news, au sio bana, habari ambazo sio za kweli kuhusiana na kifo chake. Sasa Wema kupitia Instagram ya kwake bana alikuwa ameshare hii screenshot ya picha ambayo unaiona sasa hivi ambayo ilikuwa na headline ambayo imeandika kwamba Wema Sepetu afariki, na ni jamaa ambaye ama ni mtu ambaye nadhani kwamba alikuwa ameedit kutoka kwenye mtandao maarufu wa Millard Ayo, yani kama amechukua interface ya Millard Ayo na kuweka taarifa hizi hapa na kuweza kuposti sehemu ambazo zipo nje ya mtandao wa Millard Ayo. Sasa Wema bana, kwa bahati mbaya ama nzuri, akafanikiwa kukutana na posti hii hapa na akaamua kuchukua kama screenshot na kuweka kupitia Instagram ya kwake na kusindikiza na caption ambayo ilisomeka hivi: "Kumbe nimefariki na sijui, whoever that made this, Mungu anakuona. Fake news, mtakuja kuumiza watu wanaonipenda kwa pressure." Sasa Wema bwana aliamua kumwachia Mungu tu kwa hiki, yaani alikuwa amepost na kusema kwamba kwa yote ambaye alisambaza taarifa hizi hapa bana, Mungu anakuona, yani kama akamwachia Mwenyezi Mungu, anasema kwamba mtakuja kuumiza watu ambao wanampenda kutokana na pressure. And of course baada ya Wema kuweka screenshot hii hapa na post hii hapa, kuna baadhi ya mastaa ambao wamekuja wamedondoka kwenye comment section na wengi bana akawa nasikitishwa sana na taarifa hizi hapa. Wolper ni miongoni mwa mastaa ambao aliona kwenye comment section, niona comment ya MC Gara pia na mwenyewe pia alikuwa amedondoka pale chini. Aziza kutoka hapa 254 na mwenyewe pia alikuwa amesema kwamba yani nimeshtuka jamani, mbona mtu afanye hivi, lakini this is so wrong. Akaja pia Romy Jones, Romy Jones bana akamshauri Wema akamwambia kwamba futa tu dadangu nuksi hizo, akamwambia kwamba yani hizo ni kama nuksi, sasa asiache hiyo post endelee kukaa pale. Mkali Wena akaja akasema kwamba Wema usife kwanza please, au sio bana? Lakini pia niliona post ya Adam Chomvu akasema kwamba WTF, najua kishwe wanaoelewa naelewa anamaanishaje. Akasema kwamba futa hii kitu haikai vizuri, have a long happy life na kumtag Wema Sepetu. Yes, alafu pia akaja Juma Lokole ambaye alisema kwamba watakuwa vijana wa TikTok hakuna wengine. Anasema kwamba watakuwa ni vijana wa TikTok tu, lakini pia niliona comments nyingi sana, wengi wakawa wanamwambia kwamba aweze kuondoa hiyo post, maana inatokana inakuwa kama mikosi fulani hivi, si ndio? Raisi pia akasema kwamba unataka tuanguke na pressure, hebu futa. Raisi pia na mwenyewe amekuja kumwambia kabisa kwamba aweze kuondoa post hiyo, aweze kuifuta. Sasa Wema bwana ameamua kufanya hivi tu kuweka mambo sawa kwa mtu yote ambaye ataweza kuwa anafikiri kuhusiana na taarifa hizo. Amekuja kukanisha kwanza, post hii hapa ni kuja kukanisha kwamba yeye bado yuko hai, lakini pia akawa anaambia watu kwamba waweze kuignore taarifa hizi, lakini kikubwa pia yote ambaye alihusika katika kutengeneza taarifa hizi ambazo ni fake kwake Wema bwana amesema kwamba anamwachia tu Mwenyezi Mungu.